Mkubwa, nilikwambia vizuri hata
Bana wewe itabaki hii kitu wewe ubebe.
mimi hapa sitabe.
Mimi hii kitu wewe utabeba.
Mkubwa sikia.
Mimi hapana taka hiyo maneno.
Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza, ona tulia. Sasa hii mambo unaanza kunibeba kama watu wa kwanza kidogo. Hii barabara nimekuti.
Wewe kwanza unajua kazi mimi nani amekupea kazi? Nani mkubwa wako?
Sasa mtatusaidia ama ni wewe si unajua hizi?
Ni serikali ndio imenipatia kazi. Ah, tulia tulia kwanza pia wewe mnyamaze bwana. Kwani nini? Ah.
Wewe si umejuanga hii kitu tumefanya mara ngapi?
Tulia. Sasa afisa, kwa nini sasa mkubwa?
Ama napi?
Ah ah.
Kwani spirit naika bunduki na kuwa hii nini?
Na nilikwambia yangu ilikuwa carrot.
Ventolin. Hmm?
Yangu ilikuwa carrot. Na sasa watu wacha nikwambie.
Bunduki imegeuka ile inhaler.
Ai! Bwana wewe niambie hii mambo gani ana bunduki?
Asikia, acha tulia kwanza.
Bunduki yake imegeuka inhaler juu.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Ona bunduki.
Sasa mimi naona.
Uko sure mkubwa ulikuwa umebeba
Umeona ile kitu imefanyika?
Hapana, ni mimi sina ingine, ni hiyo peke yake sina.
bunduki? Hapana, uko sure ulikuwa umebeba bunduki yako?
Bunduki. Kwani hapa tuko we bana, nyinyi mtaniambia.
Uko sure ulikuwa umebeba? We,
Nyinyi mtaniambia spirit inafanya namna gani?
before nianze kugonga kila mmoja.
Mbona ya huyu imebaki yangu imepotea?
Before nianze kula kila mtu risasi.
Bana, bunduki imegeuka inhaler.
Afisa, sisi tuliwaleta hapa mtusaidie. Tunataka tu kusaidizi. Usaidizi tunataka hata si mi, hakuna mtu ameambiana aguze mwili. Hakuna. In fact, afisa, hiyo ni bunduki yako, unaweza shika tu na mkono.
Mimi siwezi shika kitu nageuka.
Afisa, shika hii kitu. Mimi nilikwambia tulia kwanza, tulia kwanza.
Wewe shika nipatilie.
Haya.
Nilikwambia vitu ile siku kwa station nilikwambia kuna vitu zinageuka huku. Kidogo hivi nimeona si bangi navuta, alafu wacha nikwambie afisa.
Wewe ni bangi unavuta sana. Wewe hapana.
Sikia afisa, tulia kwanza. Okay, wewe ndio mkubwa, mimi ndio naibu. Naona kama mimi nitakuwa mkubwa hapa. Juu sasa
Mkubwa gani wewe pia uko na hawa?
sisi na hawa, lakini sasa nimekuja kwa barabara nilikuwa nasikia masauti. Umeacha vijana wanakunia kwa barabara, wameachilia kilo 2 ya mafi jamani, na hapa ni ama ni hii kitu.
Mbona wewe una sasa hao watatuambia hii kitu ni kama inaamuka inaenda na kunya inakuja inalala.
We mtasema hii kitu inakunianga saa ngapi?
Hebu iulize. Kama inataka maji, inasikia baridi, inasema Nakuru, Nairobi, sijui Kirinyaga, hiyo yote jana mlikuwa mnaongea hapa.
Sasa mimi sasa unajua kuna siku walinigusa na anointed oil.
Ha ha.
Sasa mimi naweza iuliza swali alafu nikuambie nasema nini?
Pia wewe basi uko nao, pia wewe kaa nao.
Sina wao. Si unakumbuka juzi kama le
Kama wewe unasikia kitu inasema nyinyi na nyinyi mtuambie. Kwanza wewe na wewe, si ndio? Mtuambie saa hii spirit inakunia.
Hii ona, sikia.
Oye bana, ongea haraka ama nikukule risasi.
Hebu weka hii, unajua unaweza piga mtu risasi
Aya.
Sasa wewe, yani hizi vitu unajua sasa unajifanya tena hujui nini inaendelea.
by mistake.
Ndio na
Ama juu huyu mkubwa wako hapa.
Ona bunduki, ona bunduki.
sasa mkubwa namwambia kila kitu na asikii.
Bunduki inageuka nini? Hii ni kitu gani?
Oya, okay, mwili nataka nini?
Hii ni kitu gani bunduki inageuka?
Sasa hapo afisa, mimi unanirushia mimi nimefanyia nini
Mwili nataka nini?
Nyinyi
naye?
Ongelesheni mwili nataka nini?
ongelesheni mwili.
Mwili nataka nini?
Si ngoje tuonge sasa
Aya,
Afisa,
unatupeleka mbio mkono.
wewe mwili.
utapiga mwili risasi na itakasirika na wewe.
Na huyu ni mama ama mwanamke?
But hii ni mwanamke, kwani mama na mwanamke ni kitu tofauti? Si yote ni mwanamke.
Hao watu wamechanganyikiwa hapa.
Hapana, sasa unajuanga kuna wale wanakupanga kama ni bikira.
Si unajua hizi vitu zichanganisha mtu. Kichwa inaruka.
Sasa sijui kama hii ni bikira.
Iko na inasema hebu wewe.
Wanaweza dhani wameona mengi na wajaona.
Yaani huyu, yaani hii mwili ni virgin iko na watoto tatu. Ama mnaongelea mambo gani? Unajua hata mimi sielewi.
Wewe kitu ya kwanza wewe na hawa ni kama mnajua kitu mnafanya.
Sasa mimi hata sielewi. Hapana. Afisa asikiza kwanza.
Wewe umesema uliona nyungu ina fly.
Ehe. Ndio hiyo ni ili
Ukapigwa na anointed water ama ni oil.
Wewe, Maria ni nani?
Eh?
Maria ni nani?
Mimi sijui Maria. Kwani ni walejo Maria?
Afisa sema ukweli kama umejua ulikuja na Maria. Hapana, mimi unaniangalia hivi mimi sijui Maria ni nani.
Mimi kanisa yetu ni ya kudundu kudundu. Hii mimi hapana najua Maria.
Amesema msipomsaidia atafanya Maria ajulikane kwa dunia.
Maria.
Maria ndio nani?
Mimi sijui.
Maria, oh Maria.
Ama ni wale wanawake?
Afisa unahanya nje.
Ama ni wale wanawake tulieka?
Wanajua.
Afisa unahanya nje. Maria, tushajua Maria ni nani. Nani?
Kwani afisa unakulanga hao wanawake tunaekanga kwa sel?
Kwa hivyo basi
Mimi ama wewe? Wewe unaambia mkubwa anakula watu wako kwa sel.
Hapana. Sasa afisa, sasa tulia kwanza mkubwa. Siwache kwanza tusikie watu wana.
Wewe hebu ongea nayo usikie. Wacha usikie wataongea nayo.
Haya wewe ongea.
Na wewe hautasikia.
Haya ongea tusikie.
Iulize mama yake ako wapi?
Si mama yake tulishakwambia kwa Nairobi.
Anataka huyo asikie kama yeye atasikia.
Nataka
Alisema Maria ataonekana kwa dunia msipomsaidia.
hapana. Mimi ni kitu nataka kusikia, nataka kusikia sauti.
Sasa sauti ofisa, sasa si, wewe si umekuwa hapa, ushaikuwa hapo na si
Ikiongea peke yake.
umeshakuwa na
unajua.
Sasa si nataka kuambia afisa.
unajua.
Na wacha kunipoint na hii kitu unaweza nipiga nayo kwa tumbo. Wewe point hawa.
Afisa. Tulia.
Hapa sasa si sisi anatupointia anasema nini?
Wewe. Wewe tabu ulale chini.
Point kwanza ile kubwa.
Ni muue alafu tufanye hivi. Tukiwa watu alafu tu
Alafu sasa wewe ukiua nani atapata watoto wake na bibi na sijui bwanake amepata bibi ya kwanza amefanya hivi.
Wewe sasa wewe tumefanya na wewe ngapi?
Tutatoa maafisa wengine. Wacha tukule deal, unaona? Sasa
Wewe unaambia mkubwa mkule deal. Kwani huyu ni afisa wa wapi? Kwani wewe umeshikwa na hiyo roho?
Si afisa, sikia kwanza. Mimi hiyo hata hiyo sura ya Kenyatta hata sionangi. Hakuna mtu ameniguzisha sasa. Fanyaje?
Afisa, unataka kutoroka, unajua kenye ulifanyiwa jana ukitoroka.
Tuwakule.
Toroka basi.
Kwani afisa jana ulifanywa aje?
Jana nilinyoroshwa, nikakimbia hapa, nikatafuta njia nikikuita.
Na
Hapana, wewe umepotea barabara.
Wewe afisa tulikupata tu kwa ofisi yako ulikuwa tu mtu mtulivu. Ni nini tena ina kwani ni mambo
na afisa nilikuambia ile siku nikileta mambo station.
Hapana. Hapa hii hata ni ndogo itafika. Hii ndio mzuri, naweza chapia mbali.
Sasa unaona ile siku nikwambia kwa station niliona kwanza kuna kitu bado hujaona. Kuna watu wanasimama na nguo nyeupe. Nyeupe hivi. Mtu amesimama na nguo nyeupe uoni
Wewe unajua tukikuwa na wewe ukitoka kiganjo kichwa yako iliruka.
hapana
Kama umesahau. Unakumbuka watu kakupeleka Mathare?
najua lakini wale
Wewe kichwa maybe hizo ni vitu za Mathare
hapana,
Huu mtume lazima tu
zinarudi tena.
unajua niliwakula tu.
angetupatia hawa.
Unajua wale niliwakula risasi ilikuwa tu ni bahati mbaya.
haya ninashangaa. Huyu mtu naye anakuanga amekula vitu mingi zinaelekea.
Hii ni ile kwa bahati. Lakini sasa nakwambia hapa kuna ile mwili.
Sienda anakuanga na permit ya kuweza kutoa mwili.
Kuna ile mwili navanga nguo nyeupe.
Wewe ushaona nguo nyeupe?
Ile siku
Bwana mimi sioni, wewe unaona nguo nyeupe?
ile ikitokea hapa hata huwezi sikia. Hata utaona tu nguo nyeupe imepita shwa, alafu kidogo unasikia sauti. Alafu kidogo ngurumu na radi ziko juu. Kama hiyo siku niliona oh.
Wacha kuniwekea risasi kwa kifua. Kwani wewe umesomea wapi?
Sija nini, sijaiweka ni
Mama, umesema junction karibu na shule, si ndio?
Sikia? Oh, usikii? Sikia yeye anasikia. Wewe huwezi sikia hata ung'ang'ane aje.
Junction karibu na shule. Ma, hiyo tushapata njia moja.
afisa nasikia. Nimesikia.
Amesema iko Nakuru Junction karibu na shule.
Karibu na shule.
Of which hiyo ni shule, hiyo ndo shule yenye watoto wanasoma, si ndio?
So tukifika tu junction hapo ndio hiyo shule tutapata hapo ya kwanza.
Nimesikia.
Oh.
Silikwambia tutapata loophole.
Na ndio hiyo.
Unaona wameanza kujua barabara.
Ama ni kelele zao ndio zimewaamsha.
Wamesema Nakuru Junction.
Nakuru Junction hapo karibu na shule. Unaona iko na shule, ukifika Nakuru Junction hapo kuna hoteli fulani hapo inaitwa Simba. Hapo kwa Simba kuna shule iko hapo.
Wachapo kwa Mama Ngendo.
Unaona hapo mbele kwa nini kwa Kasimba Hotel hapo.
Kwa mama
Hapo kwa junction kuna shule.
Hapo place tulikula huyo mwizi wa ng'ombe.
Hiyo area.
Hapo.
Lakini sasa unajua shule zimepangana. Sasa huwezi jua shule ni gani.
Sasa hatujui shule,
Sasa afisa tena ushaharibu mambo, unasema shule zimepangana. Shule ni ngapi sasa?
hatujui shule ni gani. Sasa
Najua anasema Nakuru kwa junction. Inaweza kuwa ni hii ya kwanza.
hii yenye ukikula kulia unaangukia kushoto.
Sasa unaniangalia mimi nifanye nini?
Ama gani?
Sasa ni wewe uliwaleta.
Mimi si una nakuanga na permit. Juu hii mwili haiwezi toka hapa bila permit.
Sasa kitu ya wafanye, naona hawa huyu hiyo kitu wanaongea nayo mimi sioni, itawapatia direction kamili.
Sasa tutafanya aje yenye ulikuwa umesema nikuje turarue permit alafu akuje tena kwa station?
Kwa hapana, sisi tunamalizana nao. Hawa unajua
Juu sasa wewe ni mkubwa, weka hii permit kwa mfuko, weka kwa mfuko. Alafu sasa leta nikae nayo, leta nikae nayo.
wewe kaa naye.
Acha nikae nayo, acha nikae. Sasa fanya aje? Nilikwambia hizi vitu nilikwambianga last, ilikuwa ni last.
Last year.
No,
Sasa mimi inafaa
nilikwambia ulinituma kule kidogo nimekaa hivi.
weka hii kitu ndani, unani point point nao na mimi sifurahi.
Acha niweke hivi. Ile siku
Uchunga na huyu, unaona venye huyu anaiangalia.
Sasa mimi naangalia, mimi hata sijui, wacha kunipoint na hiyo kitu basi.
tulia wewe na usimame hapo na usimame hapo na
Mimi hata sijui kutumia hiyo kitu.
ile siku nikikwambia ulinituma huko mtu akageuka mwewe. Ulisema nadanganya.
Ona magoti yangu hata inatetemeka.
Kidogo yani
Magoti inatetemeka bure, mimi hata sijui ni nini.
ulikunywa nini leo?
Hakuna. Mimi najua hii maneno ya huyu na ule.
Ulikunywa sasa huku mamwili huwa zinaongea.
Ilikuwa mtupatie permit tafadhali.
Sasa permit hutapatiwa kwanza. Permit hutapatiwa kwa sababu sasa lazima
Hebu fanya hivi. Hebu hii bunduki yako. Yangu imegeuka ile kitu siwezi ona.
sasa
Nataka uleta kidogo nikuoneshe. Ama we weka.
sasa
Weka.
wacha niweke alafu
Hebu weka. Weka nikuoneshe.
wacha ni sasa ni acha mambo mengi.
Weka hiyo kitu nikuoneshe.
Wacha nikwambie sasa wewe itabidi umebeba mimi sasa ndio tulia kwanza afisa, tulia sikia.
We weka nikuoneshe. Umeweka.
Ndio nimeweka.
Aya, funga koti nijue umeiweka.
Tulia kwanza.
Sasa mimi nataka wewe na hawa ukae kwa hiyo mwili.
Afisa, tulia. Afisa, tulia. Sikia.
Wewe
Wewe mnafanya nini?
Tulia. Sikia, ona, fanya aje?
Oh!
Ona.
We, afisa.
Wewe utakaa kwa hiyo mwili.
Unajua mtafanyiwa kitu hamjaiona.
Sikia afisa.
Afisa, mwili imekasirika.
Mimi acha nikwambie, unaona hapa hii mwili najua. Najua ona kitu liliona.
Wewe kaa kwa hiyo mwili. Na hata huyu Akuja akae kwa hii mwili.
Sasa mimi nimefanya nini?
Ah, tulia kwanza afisa, afisa tulia.
Ah ah. Hmm?
Ona mkubwa.
Ah, hapana.
Mtoa wapi nao?
Okay, mkubwa, mkubwa. Ah, sikia kwanza,
Hapana.
Si hao ndo nakuanga na permit hizi nini, hata nikienda huko natumwangwa tu kwao.
mkubwa, tulia kwanza. Ah, sikia. Okay, afisa.
Hata niende wapi nitatumwa tu, enda pahali.
Okay, mkubwa.
Unaweza sema aje wewe unajua hii maneno
Okay.
Mimi hutumwa tu.
Ah, mimi sijui maneno.
na huyu anasema ati yeye
Sasa mimi nimefanya nini? Ah.
Mkubwa sikia, mkubwa sikia. Fanya aje?
Au hata uende wapi?
Unaona ile?
Nilijaribu kuwavua naambiwa enda kwa ofisa na nini ndo anapeananga permit juu ndo anadili na mwili. Si unajua watu wanadili na mwili lazima kichwa zao zikuwe mbaya.
Ah, sikia. Okay, mkubwa sikiza. Sikiza, sikiza kwanza koplo. Unaona? Fanya aje? Mimi nitakupatia. Ona na mimi nitakupatia zile savings nilikuwa nazo. Alafu unaona nitakupatia savings. Ah.
Ni nini hiyo wanaona?
Unaona?
Ni nini hiyo wanaona?
Afisa nilikwambia.
Ni nini hiyo?
Afisa.
Hapana, wewe baki hapa.
Afisa nilikwambia.
Ah ah.
Afisa najua hapa.
Hapana.
Afisa hujaona ndege imepita.
Ah, hapana.
Afisa tulia kwa ona fanya aje basi.
Mimi wewe ndio unakaa mbele, mimi nakaa nyuma.
Okay, okay, niweke backup basi. Niweke backup.
Eh. Wewe na huyu na ule.
Tulia.
Mnaniambia mnaona nyungu.
Tulia kwanza. Acha.
Oh, wanaongea na maiti.
Tulia kwanza nikwambie. Tulia. Mimi najua, unajua ile siku nilikwambia vizuri. Kuna mahali mwili iko.
Sikia.
Unasikia?
Unasikia hivi.
Haya, tulia, tulia, tulia. Zimeanza kunyesha. Tulia, zimeanza kunyesha. Tulia.
Nini?
Unajua ukianza kugusa hivi, ukianza ku complain inaachilia tu mishale. Tulia kwanza. Ama ondo unanigonga, si ndio?
Mimi hakuna kitu niko nayo, bunduki yangu ndio imegeuka inela.
Nani sasa anasema na
Tulia kwanza. Tulia, tulia, tulia.
Ni nini nakufanya?
nini?
Afisa ni nini mbona unanigonga? Tulia kwanza afisa, nini mbaya?
Nakugonga wapi? Sina kiboko.
Si wacha kwanza nimalizane na watu mimi na
Si utoke huko uongee nao.
Ni nini inafanyika hapa tena?
tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Find the mighty name of Jesus.
Fire.
Tulia
Blood of Jesus.
Fire, fire.
kwanza, tulia kwanza afisa.
Blood of Jesus.
Fire, fire, fire.
Ai, mimi hata hapa.
Blood of Jesus.
Thunder fire you. Oh, afisa hiyo kana thunder fire you.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Sikia, tulia kwanza. Unaona?
Blood of Jesus.
Thunder fire you.
Hapa siri ni moja.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Thunder fire you.
Juu sisi ni serikali, tukienda huko kwa station tuandike hatukupata watu kwa msitu.
Blood of Jesus.
Wataona kichwa yako ni mbaya, yangu iko sawa.
Hapana.
Blood of Jesus.
Watasema yako ni mbaya juu wewe ndo mkubwa wangu. Ama sasa nikuwe mkubwa.
Wewe ndio kichwa yako, wewe unaona nyungu.
Hapa acha si ndio nakwambia na.
Eh, sikia.
Ndio hiyo. Huyo kijana kwa hivi.
Blood of Jesus.
Ni homa. Afisa ifanyangu hivyo.
Mimi nakwambia unaona afisa wenye wanadilingi na mwili vichwa zao zikwangi mzuri.
Tulia kwanza. Unajua lazima kwanza confirm kama watoto wako na. Unajua watu wanaenda na watoto wapi?
Tunakwambia.
Ulizeni mwili kabisa kamili. Hiyo mambo yake iko wapi? Si ndio? Na wewe kwani unaturoga?
Wewe acha kula.
Kwani namuingia?
Wewe ukininia mwisho na kula risasi. Mimi nakula risasi. Haya. Uliza mwili.
Eh.
Tutoke hapa. Uliza mwili.
Hiyo mambo yao, hiyo mambo yao jana ilikuwa nilikuja wewe ukiongea nayo.
Iko married? Oh.
Ama ndio hiyo inakuja uongee nayo.
Watu wana spirit.
Iko wapi hiyo kiboka? Ndio hiyo.
Ndio hapa. Tebu kwanza kuuza mwili tuone kama ita. Tulia.
Wacha kukimbia, unakimbia nini? Usimame hapa.
Guza mwili ni kwa
Mbona huyu anakimbia?
Sasa tutasaidika aje na hii mwili kama mnajifanya ni kama watu waoga hivi na nyinyi nini?
guza mwili ni kwa hapa. Tulia.
Hapana, huyu anapiga machoya machoya.
Wanajifanya nini?
Ah, tulia.
Wanajifanya hey! Nyinyi ndio mnafaa kutusaidia. Mnajua vizuri you need to help us.
Hey, bora nikigusa napigwa.
Ndio hapa, ndio nilikwambia hapa hapo utaguswa.
Sasa hizi ni gani tena zingine?
Ona.
Sasa ni nini? Na hakuna mtu anakugonga bwana.
Nikigusa na nyorosho ama ni wewe uko nyuma yangu?
Ah, si mimi ni kiboko gani? Si mimi nikikunyorosha na bunduki unakufa.
Yaani huyu ni yule afisa tuliona na ako na maadabu zake na anajifanya hivi.
Si unajua unajua ikifikanga huku mambo inabadilika.
Nyinyi bana mtaniambia hii maneno.
Afisa nilikwambia hapa no, hata mimi sitaki kugusa mwili. Najua niliwaambia.
Hebu wewe gusa uone kama utanyoroshwa.
Tulia kwanza.
Shika uguze mwili.
Ah, tulia kwanza. Tulia kwanza.
Shika.
Unaona ile siku nilikwambia vizuri hizi mwili ukiguza.
Gusa.
Tulia kwanza.
Songa huko, inaweza tunyorosha wawili mara moja.
Tulia kwanza. Unajua sasa mimi hata mimi sasa ikinigusa. Ai, afisa. Afisa hii sitagusa. Ona. Ona kuanzia leo mimi na shika hii, kuanzia leo mimi naacha kazi.
Ndugu yangu.
Ah, mimi hakuna kitu. Na kwa ile siku nilikwambia nimepata vitu zinafanyika huku, vitu za ajabu, hapo unaanza
Wewe unaenda wapi?
Wewe kaa huko ama tukukule risasi.
Sasa afisa, eh?
Fanyeni hivi. Mimi kitu ni ndogo.
Kaa huko tu ama tukule risasi.
Mambo ni rahisi. Ongeni na mwili iseme kila kitu. Sisi huyu atabeba mwili.
Tuko hapa.
Huyu ndio
Sasa
Ah, nani
atabeba.
basi mtuache sasa tuzungumze.
atabeba mwili? Hakuna mwenye atabeba. Watu watabeba mwili.
Tuacheni sasa tuzungumze.
Mimi sibebi mwili.
Madam.
Hebu wacha waseme,
Junction.
Hata wewe wanabeba mwili.
wacha tusikie.
Shule ya ngapi kutoka junction?
Shule iko katikati.
Afisa, shule ziko ngapi?
Pale ziko, hiyo ni ya, shule ni tatu. So hiyo ni hiyo ya pili. Juu ni moja, mbili, tatu. Hiyo iko katikati.
Hapana, umeacha kindergarten kuna
Hapana, yote imeshikana. Hii kindergarten na hii imeshikana. So hiyo ndio ya kwanza, hii inakuanga peke yake pale katikati.
Wacha kuhesabu ile waenda wazimu, ile si shule, ile ni rehab watu.
Sasa nyinyi tunauliza swali mnatuchanganya hata sisi.
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo.
Mnataka tujue, nyinyi mnataka kukaa hapa, si ndio?
Tulieni kwanza, tulieni.
Hata sisi tumechoka, tunataka kwenda nyumbani.
Hata sisi
Nyinyi mnataka
Na hasira, wewe unajua sisi ni nani?
Wewe unajua tumetoka wapi? Wewe unaongea tu, unaongea tu hata hujui. Wewe unajua tumetoka wapi alafu unaniambia hivi. Nakuja hivi napatana mtu ameachilia kilo mbili ya kinyesi hapo.
Kama nimekuwekelea moja ya shingo hapa saa hii.
Nyinyi kama mnataka kukaa hapa afisa.
Hapana,
Mimi sitaki
Tunataka kusolve hii maneno.
wewe tulia, hataki kukaa hapa. Mimi hata najua eh.
Aya, we. Crew. Wacha wamalize watu direct kabisa.
Sasa wakishamaliza tuwaue. Ama
Hapa tuwaue nani anatupeleka?
oh, sasa hao ndo suspect.
Uliza. Uliza. Hawa ndio wanajua hiyo mambo yote.
Mimi
John ndo anakuja kwa
Haya.
nawahurumia.
ofisi.
Wewe uliza.
Shule ya katikati. Watoto wako na miaka ngapi?
Anasema hawezi sema.
Hawezi sema.
Shule anasema nini?
Kwani
Tabu mwambie
Amesema hawezi sema.
Hapa unasema hawezi sema. Sasa hata shule tena
Si shule amesema ni ya katikati. Nikauliza watoto wako na miaka ngapi ndio tujue kama ni hiyo kindergarten ama ni huyu si ashaharibu akisema sijui shule ya wenda wazimu sio wenda wazimu.
Yeye hajui barabara kabisa, mimi ndo najua hapo kabisa.
Tujue kama ni kindergarten ama ni shule kubwa. Amesema hawezi sema miaka.
Sasa tutasaidia yeye aje?
muulize.
Tuende tu hapo tuulizie mama ya mtu alikufa, alipotea hajakufa. Mama ya mtu mwenye alipotea.
Na tabu uliza.
So kwa hiyo shule ya katikati tuulize mama ya mtu mwenye alipotea. Na sasa tukienda kwa shule ya katikati, unajua afande nyinyi ndio mnalipa fare. Nyinyi ndio mnatoa kila kitu.
Sisi si ndio mnatoa kila kitu.
Afande simu.
Sisi bana, wewe umeharibu.
Sisi hapana, we crew Land Rover itako mafuta na nani?
Wewe umeharibu.
Afande si mko na Land Rover ya serikali.
Wewe umeharibu, unasema afande sisi ndio tunalipa kitu. Hapana, ni hao ndio wanatulipa.
Sinasema hawa ndio wanalipa.
Si mko na Land Rover ya serikali.
Wanalipa fare tu.
Haina mafuta.
Wewe serikali haina gurudumu ya kufika huko na haina mapesa ya mafuta. Sasa ni sikia.
Kwanza wewe si nilikuona na Probox ya serikali.
Hiyo si ya serikali, hiyo ni rafiki yangu.
Si ndio mwambie hivyo.
Nyinyi ndio mtajua.
Nyinyi ndio mnajua venye
Endelea wewe ndio unaona na wewe mbona wewe uongei nao sana?
Sasa si ndo najaribu kufigure out vile tutasaidiana hapa, nyinyi sasa pia ndo mmechanganikiwa.
Haya basi pia wewe iulize hiyo tukifika hapo tutafanya aje?
sasa huyu ni kama yaani afisa unatukana ati umechanganyikiwa na wewe pia unakubaliana na huyu jamaa amekuita tu umechanganyikiwa. So wacha tu ni muule moja. Moja tu.
Wewe tumefanya na wewe kazi mara ngapi yenye?
Risasi moja si
Sasa hii kwa nini ni kitu yako ya kwanza?
tulia, tulia kwanza. Hapana.
Yaani polisi mkipatananga, yani unasahau mtu ni kama hata umjui.
Hapana, tulia. Wacha ati nini? Unajua huyu ni mdogo wangu. Wewe ndo mkubwa. Yaani wewe ndo mkubwa wangu. Sasa fanya aje? Ongea na mwili.
Hebu ongea nayo mtupatie jibu.
Wacha basi tuombe.
Hebu muombe, lakini mimi nasimama mbali kidogo. Wewe songa hapo, mimi acha nisimame hapo wakiomba.
Mimi
Ikikuja radi ni wewe kwanza, mimi nikiangalia.
niko na bunduki. Sasa nikisikia hapa kama wakisema mambo na wakisema mambo na fire unaita nini? Unaita paka.
Haya. Piga maombi, piga maombi.
Sasa afande si fire ni ya Mungu.
Fire gani?
The fire Holy Ghost.
Sisi tunajua fire extinguisher kama moto inawaka tunazima, si ndio?
Na fire ya kupiga bunduki.
Sasa ndio hiyo. Sasa fire.
Haya. Piga maoya, piga maoya.
Ila itabidi umesema mambo mengine, lakini ukitaja fire sasa hiyo ni mambo yako. Sasa hapo wewe jua wewe utaomba, lakini usitaje kitu inaitwa moto. Juu sisi tumejua fire ni kugonga risasi.
Mimi nawahurumia.
Sawa?
Unajua kama mimi kwanza kitu nasema, jana nimetoka. Hii kitu imenirudisha hapa. Ndio maana nikakutafuta tukuje na wewe.
Na nilikwambia.
Na wewe ukaniambia hii mambo ya hii kitu. Mimi mpaka saa hii sielewi kitu yoyote.
Nilikwambia. Na nilikwambia afisa.
Sielewi.
Blood of Jesus, blood of
Hii ni maajabu.
Nilikwambia nikienda ile forest nilizunguka siku 3.
Jesus, oh Lord, I come before you. I pray that you may open our eyes, open our visions, open our minds, everlasting Father, so that whatever it is that is saying,
Hii ni maajabu. Hii ni maajabu.
Oh, ndio naomba.
everlasting Father, we can get through the path, we can get through the way,
Ndio hawa wanapiga maombi.
Na
Hii ni maajabu.
everlasting Father.
hata wakiomba usifunge macho.
May you guide us to the right path in which we are going to follow. In the name of Jesus Christ, may you protect us, everlasting Father.
Wewe unajua crew tufungangi sisi bado lazima tuangalie juu chini juu chini.
May you give us the right path to follow, everlasting Father. May you you are the guide of our lives, everlasting Father. May you take us to the exact place in which we are going supposed to be going, and may you clear our visions. In the name of Jesus Christ, we pray and believe.
Mimi nangoja tu kidogo akisema fire ndo namkula risasi.
Amen.
Oh, acha taja ako na bahati.
The blood of Jesus.
Sikia wanaita damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Wanaita damu ya Yesu.
The blood of
Hii damu ya Yesu ikimwagika hapa, nini itafanyika?
The blood of The blood of Jesus.
Hiyo damu ikikuja tunakunywa.
Blood of Jesus.
Najua hiyo damu inaponya.
Blood of Jesus.
Eh, hiyo kwanza.
Wewe kwanza utaacha bangi.
The blood of
Sasa sio ndio nakwambia ni kama divai.
The blood of Jesus.
Tunakunywa hiyo yote tunakunywa. Sasa tujui ni nini.
Sikia venye kumenyamaza tena.
Kumetulia ni alafu ile kinyesi ile mafi ile mtu alikunywa pale ndio inanuka sasa.
Bado imeshinda maiti.
Ama ni maiti ndiliachilia.
Fire,
Ama ni maiti ndiliachilia hapo.
Inaweza kuwa unajua maiti inaongea inawaambia sijui maji kwa mahali gani.
Fire, fire.